Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja tena na dua maalum, lakini leo tumekuja tena kwa ajili ya watoto wetu ambao ni wanafunzi, kwa ajili ya watoto wetu ambao ni wanafunzi. Kwa nini mara kwa mara tunazileta hizi dua za wanafunzi? Watoto wetu wanafunzi, ndugu zangu katika imani, wanachezewa sana mashuleni. Kuna miguso ya kichawi mashuleni, kuna watu wanawafanyia mambo yasiyofaa mashuleni. Ndio maana mara mwanzo tukaja na dua ya kumsomea kabla hajaenda shuleni kufungua. Ya pili tukaja na dua ya mtoto ambaye ufahamu wake mdogo, nini ufanye? Tumekuja tukaifundisha dua hiyo, lakini leo tunakwenda kuifundisha dua ya kumkinga mtoto wako na mahasidi na wachawi na watu wabaya. Na hii unamfanyia mara moja tu, unamfanyia mara moja tu. Baada mara moja hiyo, basi utamwacha angalau mpaka muhula wa kwanza unaisha, ina maana mpaka atapokwenda mwezi wa sita kwenye kufunga shule pale, na akifungua utamfanyia tena kwa mara ya pili. Kwa maana hiyo, ndugu yangu katika imani, kama hujawahi kumfanyia mara ya mwanzo katika fungua shule, pengine ulichelewa, basi nenda kamfanyie hivi sasa dua hii. Hii unaweza ukamsomea dua hii katika sikio lake la upande wa kulia, sikio la upande wa kulia msomee dua hii. Ama la, basi unaweza ukamkamata kichwa alafu ukamfanyia na kumsomea dua hii. Au la, anaweza akawa yuko mbele yako, wewe uko hapa, ukawa unamsomea dua hii. Lakini itapendeza, ni vizuri dua hii ifanye ndani ya siku ya Jumatatu, ama ifanye siku ya Alhamis, ama ifanye siku ya Ijumaa. Hii ni kwa ajili ya kwenda kuwakinga watoto wetu kutokana na mashaitani ya kijini, kutokana na wachawi, kutokana na watu wabaya wale ambao wanakwenda kuwadhuru na kuwaharibia masomo watoto wetu. Leo kuna baadhi ya watoto leo, darasa la kwanza alikuwa mzuri, darasa la pili alikuwa mzuri, darasa la tatu alikuwa mzuri, lakini baada ya kufika darasa la nne ukamwona mtoto wako anaanza kuchenji tabia, anaanza mabadiliko mbalimbali, kwanza ya kuchukia na kutokupenda shule, anaanza hivyo. Inafikia hatua ule muda wa shuleni anaingia darasani, mwalimu anasomesha, mwanao ana habari kabisa na masomo, yeye anacheza tu, mpaka unajiuliza kwamba kipindi cha mtihani yale matokeo yake yale utamuona anaanza kuporomoka na anaanza kushuka. Unajiuliza, wewe Ali, wewe Hamisi, mbona mwanzoni hukuwa hivi? Inakuwaje wewe? Kumbe kuna miguso ya kichawi, kuna miguso ya kishaitani, wewe mwenyewe unakuwa haujijui kitu gani ambacho kimemdhuru au kimempata mtoto wako. Leo kwa uwezo wake Allah tunakwenda kuifundisha dua, mtu asome amfanyie mwanawe inshallah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee, amkinge katika hali ambayo kwamba ya watu wabaya wale ambao wanaweka msiri katika mili ya watoto wetu, wanawaharibu kwa namna moja ama nyingine. Inshallah, na imani sasa umeshika peni na karatasi, twende tukaelekeze na wewe mwenyewe uende ukaisome dua hiyo, uende ukaisome dua hiyo, na inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imani mpaka mwisho utakapomaliza, basi utakuwa umeikamata na umeishika dua hii. Ni muhimu sana kuifahamu kwa sababu utakapomsomea mwanao, basi kwanza atatulia katika masomo yake, akili yake itakuwa sawasawa katika masomo, na ile miguso ya kishaitani ile itakuwa inampita mbali baada ya wewe kumfanyia na kumfanya mtoto wako adumu na atulie katika swala zima la ilmu.
Inshallah. Sasa twende tukakutajie zile aya ambazo utamsomea huyo mtoto katika mazingira hayo. Bismillah. Na hii kama atakuwa mtoto wako yuko boarding, kama atakuwa bahati nzuri ana simu, mtoto wako yuko boarding lakini ana simu, mwambie achukue ile simu, mpigie wewe mzazi ile simu aweke sikioni hapa, alafu mpigie wewe msomee aya hizi, ili hali yeye anasikiliza kile kisomo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mfanyie hivyo, mtilie nia, mkusudie, mwambie dua hii ninaifanya kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu akujalie, akusimamie, Allah akuepushe na mahasid, Allah akuepushe na mashaitani, Allah akuepushe na wachawi. Kisha baada hapo unamsomea ili hali yeye anasikiliza ile dua katika simu. Inshallah. Sasa twende tukaifundishe hii dua, nikuelekeze hizi aya ambazo wewe mwenyewe utakwenda kumsomea mtoto wako huyo. Ya mwanzo hii inasema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hii ni aya ya 9 iliyomo ndani ya surati Yasin. Baada ya hapo utasoma tena wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'an wahdahu walahu ala adbarihim nufura. Wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'an wahdahu walahu ala adbarihim nufura. Hii ni aya ya 46 iko ndani ya surati Al-Isra. Baada ya hapo utasoma tena aya hii inasema, wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Narudia tena, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Hii ni aya ya 45 inapatikana katika surati Al-Isra. Hizi utamsomea katika sikio lake la kulia, ama utamsomea hali ya kuwa umemshika kichwa, ama utamsomea ili hali mmekaa wote hivi unamwangalia hivi, utakuwa unamsomea aya hizo. Hizi aya kila moja utamsomea mara saba, utamsomea mara saba. Ukimaliza kumsomea mara saba, utamsomea Suratul Fatiha, bimaana alhamdulillahi rabbil alamin, utamsomea mara saba. Ukimaliza kumsomea mara saba alhamdu, utamsomea qul a'udhu birabbin nas, nayo utamsomea mara saba. Ukimaliza qul a'udhu birabbin nas mara saba, utamsomea qul a'udhu birabbil falaqi, nayo mara saba. Na hapa nikupe nambari yangu ya simu. Unaweza ukachanganya katika kusoma, au pengine ukaanza la mwanzo mwisho, la mwisho mwanzo. Chukua namba hii, kama utakosea jinsi ya utaratibu nitakuelekeza. 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Na nimesema hata kama yuko boarding tayari kaondoka, na bahati nzuri kule simu wanayo, au anaweza akaazima simu, basi achukue simu yake, utakuwa unamsomea, anaweka sikioni, unamtilia nia, utakuwa unamsomea hali ya kwa yeye anasikiliza kile kisomo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kazi hiyo mfanyie kwa muda wa siku mbili, mfanyie kwa muda wa siku mbili. Nimeanza na aya za mwanzo hizi ambazo kwamba utamsomea, nimekutajia hapo na nimekutajia nambari ya sura. Kisha baada ya hapo inshallah utamsomea Suratul Fatiha, bimaana alhamdu mpaka mwisho. Alhamdu utaisoma mara saba. Baada ya hapo utasoma kul a'udhu birabbin nasi mara saba, na utasoma kul a'udhu birabbil falaqi mara saba. Ukimaliza kusoma surati nasi mara saba, Suratul Falaq mara saba, na ukasoma alhamdu mara saba, baada ya hapo utasoma dua hii. Isikilize kwa makini sana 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 sana. Isikilize kwa makini sana sana sana, ambayo mara kwa mara tunaisoma katika madrasa Mara kwa mara maeneo mbalimbali tunaisoma, utasema Rabbana zidna ilman warzuqna fahman, Rabbana zidna ilman warzuqna fahman, Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Utasoma neno hili mara 10. Ukimaliza mara 10 utasema la haula wala quwwata illa billahi la aliyul azim, la haula wala quwwata illa billahi la aliyul azim. Ila haula wala quwwata nayo utaisoma takriban mara 10. Ukimaliza hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamuacha kijana wako aendelee na masomo. Lakini hii kama yuko boarding, kama yuko nyumbani pale pale, basi unaweza ukamsomea wewe mwenyewe, na si lazima wewe, kama huwezi kusoma basi unaweza ukamtafuta mtu mwingine akawa anawasomea. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya kumpa ulinzi, kwa ajili ya kumkinga mwanao. Ukimsomea aya hizi, wallahi wachawi hawamuoni, wallahi mashaitani ya kijini hawamuoni. Ndio leo mtaona kuna baadhi ya watoto kena shuleni, muda mwingine wanaanguka mashuleni, wanapiga makelele mashuleni. Hebu wasomee aya hizi, wallahi ukimsomea mtoto wako atakuwa aanguki shuleni, atatungamana, atatulia katika masomo na atasoma katika hali nzuri, na hata wewe mwenyewe mzazi utafurahia katika masomo yake. Haitafikia mahala mwanao kuichukia shule. Kuna watoto leo hawapendi kabisa shule, wanaichukia, wanaiona mbaya. Insha Allah, fanya utaratibu huo kwa ajili ya mtoto wako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.